افتتح كتابه بالحمد فقال: الحمد لله رب العالمين. الحمد لله افتتح خلقه بالحمد فقال: الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. ثم الحمد لله اختتم كل شيء بالحمد بعدما ذكر مآل أهل الجنة، بعدما ذكر مآل أهل الجنة وأهل النار. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. فله الحمد في الأولى والآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وصل عليه في الأولين والآخرين. هو رسولنا المصطفى القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله واتبعوا سنة نبيكم. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu ni chombo kinachowapeleka watu kuweza kufikia utambuzi na mazingatio kwa kile kile ambacho wanakiona mbele ya macho yao na kile ambacho kinatokea maishani mwao. Basi ucha Mungu ni taa bora kabisa ya kuweza kuwaangazia na kuwapa mazingatio wenye kuzingatia. Ndugu Waislamu, hotuba yetu ya leo italifungua jicho lake kuzitazama ishara mbalimbali na dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazoonyesha utukufu wake, ufalme wake na nguvu zake, kama vile ambavyo katika maisha yetu hutokea na kuwapa watu ibara kwa wale ambao huwa na mazingatio. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratu Yunus aya 24, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innama mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Tafsiri ya maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba hakika mfano wa maisha ya duniani ni kama maji yale ambayo tuliyoyateremsha kutoka katika mbingu, kisha yakachanganyika na mimea ya ardhini wanayoila watu na wanyama mbalimbali, mpaka ardhi hiyo ilipokamilika uzuri wake, basi na ikapambika, watu wake wakadhani ya kwamba wameshaiweza. Ilifika amri ya Mwenyezi Mungu usiku na mchana, ilifika amri ya Mwenyezi Mungu usiku au mchana, tukaifanya kama iliyofyekwa, kama kwamba haikuwepo jana. Namna hii tunazipambanua ishara zetu kwa watu wanaofikiri. Qur'ani inakuja sana na mifano ili watu wapate mazingatio, na Mwenyezi Mungu akatoa mfano huu ya kwamba maisha ya duniani ni kama vile maji yaliyoteremka kutoka mbinguni, yalipochanganyika katika mimea, watu wakaona tumeshapata, tunakula mimea hii, tunakula matunda, na wanyama wetu vile vile wanapata malisho yao. Hapo watu wakaona kwamba sasa wameshaiweza, Wakaona wao wamefika, waliojisahau wakajisahau kupitia neema hizo za Mwenyezi Mungu zinazoonekana waziwazi. Lakini ilipotokea amri ya Mwenyezi Mungu, agizo lake likaja, miongoni mwa ishara zake zikatokea zikawaonesha watu. Walipoyaangalia yale walioyazoea katika neema zake Mwenyezi Mungu, basi hapakuwa na kitu, maharibiko yakatokea, na Allah akawaonesha wale ambao watakuwa na mazingatio ya kutafakari, basi hayo watayasoma ndani yake. Ndugu Waislamu, unalifumbua jicho lako kuiona asubuhi mpya, unaukunjua mkono wako unaunyoosha, nao unakufuata kama vile unavyotaka. Unakunjua mguu wako nao unakwenda unakotaka. Lakini si hayo tu, chemchemu ya maneno inatiririka kinywani mwako, unaweza kuzungumza. Si hayo tu, hewa inapishana kutoa msaada mwilini mwako ili uwe mtu katika watu. Mkondo wa damu unafuata njia zake katika mishipa, pasi na wewe kuona wala kusikia kelele zozote, lakini yote yanapita kwako wewe. Ikiwa utakuwa na mazingatio, utauona utukufu wa Mwenyezi Mungu katika hayo yote. Hayo ukiyatazama vizuri yatakusafirisha kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka. Ukijitazama ulivyoumbwa, ukayatazama mabadiliko ya usiku na mchana, ukayatazama mapito tunayopita tukiamka, tukienda na kupata riziki zetu, namna tunavyoruzukiwa, mote humo utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utauona ufalme wake umetulizana. Na wewe kama ni wa kuzingatia, basi utazingatia. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu ndio yeye ambaye akiamua kukifunga kinywa chako hata neno moja hutathubutu kulizungumza, lakini akiamua vile vile azuie mkono wako usikunjuke, basi pia hutaweza. Ni wangapi ambao wanaonekana wanafanya harakati zao muda mwingi, lakini mara moja tu unasikia mkono haufanyi kazi tena, mguu hautembei tena, na jicho limefumba haoni kabisa. Yote haya ni mazingatio. Ikiwa halijakupitia wewe, basi soma kwa mwenzako, ewe Muislamu. Watukufu wa Islamu, haya yote hayatoshi kutufanya sisi tukaona kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ni mfalme na ni muweza. Hayatufanyi haya tukasogea misikitini kutekeleza ibada kama vile tunavyotakiwa. Na je, haitoshi haya? Hayatoshi haya kutufanya tukapenda kuketi katika majlisi ilm, katika majlisi ambazo anatajwa Mwenyezi Mungu anazungumzwa, majlisi ambazo zinafundishwa ibada mbalimbali, ili tukaweza kuzifanya ibada kwa viwango kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoagiza. Watukufu wa Islamu, yatosha haya kuyafanya hayo ikiwa tutazingatia. Yatosha kukaa katika vikao vya ilmu tukazinyanyua daraja zetu za pepo na kujiweka mbali na moto. Na haya yote maandalizi yake ni hapa hapa duniani. Na je, watukufu wa Islam, ikiwa Mwenyezi Mungu atazuia neema yake moja tu, kuna mahali utaipata neema hiyo? Tumsikilize Mwenyezi Mungu katika Suratul Mulk aya ya mwisho kabisa akisema, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Je, unaonaje wewe ikiwa Mwenyezi Mungu, ikiwa utapambaukiwa siku moja ukakutia hakuna hata aina moja ya maji, hakuna mto, hakuna kisima, hakuna bahari, maji yote yamekauka, ni yupi mwingine atakuletea maji mengine zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, huyu ni wa kumsahau kiasi kwamba hutekelezi ibada za faradhi? Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun. Maana yake ni kwamba na akaweka Mwenyezi Mungu katika ardhi milima ili ardhi isiyumbeyumbe, na akaweka mito na njia ili mpate kuongoka. Pia aya nyingine akasema, na alama nyingine, na kwa nyota wao wanajiongoza. Je, anayeumba ni sawa na asiyeumba? Basi hebu hamkumbuki Mwenyezi Mungu analeta aya za kuonesha utukufu wake, ishara mbalimbali, ishara za maswali. Zote hizi anawataka watu watambue utukufu wake. Na katika Qur'ani kuna aya nyingi zinazoonyesha utukufu wa maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kaiumba dunia, kuanzia mtu mwenyewe, kuanzia miti, mabonde, mbingu, kama ambavyo anasema antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha. Je, nyinyi mna umbile gumu zaidi kuliko ni mbingu alizozijenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Je, anafika wapi mwanadamu hadi kuwa na maringo katika ulimwengu na akatembea na kibri na akawatukana wengine akawadhulumu wengine? Anafika wapi mwanadamu huyo ambaye maisha yake ni udongo, yameumbiwa kwa udongo, lakini pia atarudi katika udongo na kwenda kulipwa kile ambacho yeye alikituma. Kama alifuata maagizo kweli kweli ya sawasawa, basi huyo atakuwa kafaulu, na ikiwa hakuyaona yote haya au akafuata shahwa zake, akafuata hawa za nafsi yake, dunia ikampumbaza, akasahau kwa dunia kuna siku inaondoka, basi naye atakwenda kukiona, atakwenda kuyaona malipo ambayo Mwenyezi Mungu kayaahidi kwa watu wabaya. Watukufu wa Islamu, Allah hakuacha kuleta ishara kupitia vitu hivyo hivyo watu wanavyovizoea. Ardhi uliyoizoea utulivu wake, na Mungu kaisifu kwa utulivu wake. Ama upepo uliozoea mvumo wake, ukastarehe na hali ya hewa yake. Ama wewe mwanadamu uliyezoea maji ya bahari ukapita na kusafiri kwenda pande mbalimbali, ndiyo hayo hayo yote wakati mwingine hutokea yakageuka, nyakati zikabadilika, ardhi ikatetemeka na kuleta maafa. Basi ametakasika yule aliyeituliza ardhi tukatumia kwa haja zetu, na pia akaitikisa ardhi hiyo kutufungua fikra zetu ili tuuone utukufu wake, ukubwa na nguvu yake isiyo kifani. Suratul Isra aya 59, Mwenyezi Mungu anatuambia vipi? Nasi hatupeleki ishara ila kwa ajili ya kutoa tahadhari, na tahadhari haiwapati watu wote ila wale wenye kufikiri vizuri, wakatumia akili zao na viungo vyao kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutaka wavitumie. Ya Subhana, tumeshuhudia ndani ya siku tatu hizi kama si wiki, ndani ya ulimwengu huu nchini Uturuki, maelfu ya watu wengi wakiwa Waislamu wenzetu wamepoteza maisha yao kwa tetemeko la ardhi. Bado miili mingine imekaliwa na vifusi vizito kabisa, watukufu wa Islamu, na mapande ya mawe ikitolewa miili mbalimbali, wakiwemo watoto wachanga, wakubwa, wacha Mungu, waliokuwa si wacha Mungu, wanaomkumbuka Mwenyezi Mungu na wasiomkumbuka. Kwani mabalaa yanapotokea hayachagui nani wa kumfika. Vipi umejiandaa na umejiweka tayari kwa lolote kufika? Kama ambavyo tumeahidiwa yatatokea mambo mbalimbali kutupa ishara za Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, muda wowote kifo kitakukuta wewe na mimi. Je, umejiandaa? Ikiwa yatatokea mambo ya ghafla ambayo hayahitaji maandalizi, hata waandae kama vile Wachina katika bara la Asia walivyoandaa nyumba maalumu, eti kwa sababu wanasema nyumba walivyozijenga zitaweza kusurvive, zitaweza kuokoka na kuweza kuishi vizuri katika kipindi hata cha mtetemeko wa ardhi. Je, hakuna upepo? Je, Mwenyezi Mungu anashindwa? Walillahi junudu samawati wal ard, ni lake yeye Mwenyezi Mungu jeshi la mbinguni na ardhini. Akiamua hakuna anayeweza kukimbia. Majengo ya gharama yamekwenda, mabenki, mahospitali na vituo vya afya mbalimbali vimekwenda na maji, na watu bado wamo katika maafa mazito, na hawa ni Waislamu wenzetu, kama ambayo yameweza kuwafika wao. Na sisi Mwenyezi Mungu alituonesha kwa ishara chache tu kwa muda mfupi, na hapa pia yakatokea kwa muda mfupi, na watu wakaonekana namna walivyohamanika, wengine wakashuka kutoka katika majumba ya juu na wengine wakakimbizana. Lakini mwanadamu anakuwa kwa ukaidi wake, yote anayoyaona bado wakati mwingine hawezi kuzinduka na hazinduki. Pengine janga limetokea muda huu, lakini pia swala inayofuata inampiga chenga. Mwenyezi Mungu ameshamaliza maneno akisema, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni mkaidi, mwanadamu ni mwingi wa kukanusha. Watukufu wa Islam, yote yanayotokea iwe ni somo kwetu, iwe ni somo ambayo litafungua fikra zetu na kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Tukimbilie kwa Mwenyezi Mungu, tusikimbie maafa kwani hayakimbiliki, tusikimbie mauti kwani hayakimbiliki, lakini dhambi za kimbilika, tusikimbie dhambi, tumsogelee Mwenyezi Mungu kufanya yale ya kheri aliyotuagiza. Ya khaliqal makhluqat wa ya man idha du'ita ajabt wa idha su'ilta a'tait, Allahumma ihdina sawa'a as-sabil wa a'inna ya dhal jalali wal ikram wa la takilna ila anfusina tarfata 'aynin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi azimil ihsan wasi'il fadli wal judi wal imtinan, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa huwa makhsusun bil mathani wal lawhi wal liwa'i wal Qur'an, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, usikum ya ibadallah bitaqwallah, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ni wasia wa waliotangulia kama Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, kwa hakika tumewahusia wale waliokuwa kitabu kabla yenu, na pia tumekuhusieni nyinyi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, matokeo yote yanayotokea katika nchi ya Uturuki na sehemu nyingine zinazoizunguka dunia na katika nchi zetu hizi, yote hayo kwa pamoja ni sehemu ya darasa kwa wale wenye mazingatio. Na akili zetu, fikra zetu, neema zetu, basi zote kwa pamoja tuzielekeze katika utambuzi, kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujue kwamba maisha haya ni ya mpito, tujue kwamba lolote mbele yetu laweza likatokea, na ndio maana tunapata musiba tukatakiwa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika kwake yeye ndiko kwenye marejeo. Aya hii ni nzito kwa mwenye kuitambua, kuifahamu ya kwamba mtu akimiliki kitu chake, akimwazima mtu kitu chake au kukimiliki na kukiweka sehemu, muda wowote akikitaka, akikihitaji, anakwenda kukichukua. Na ikiwa sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ni kwake yeye mwenyewe, tuna maamuzi yake muda wowote kutuchukua na kutuondosha, wala hakuna lawama kwake yeye, kwani hakutuumba kutokana na maombi yetu tuliompelekea, alituumba kwa mapenzi yake na kwa rehema zake na fadhila zake. Ikiwa hayo tunayaelewa kweli kweli ya kwamba uwepo wetu hapa tumeletwa kwa lengo maalum kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma ilayhi turja'un. Vipi sasa nyinyi, Mwenyezi Mungu anatuambia vipi nyinyi, iweje, imekuwaje ya kwamba mnamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa mlikuwa wafu, hamkuwa chochote wala hamkujulikanwa, hadi Mwenyezi Mungu awaleta duniani kawapa uhai. Lakini vile vile kuna umauti unatongojea baadaye, kisha tunarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu kwa malipo. Yatosha. Aya hizi zikatufahamisha ya kwamba sisi hapa hatupo kwa kudumu, na ikiwa ni hivyo, mgeni mpita njia hajiwachii mahala, hajahamishi kila kitu akakiweka mahala pale, bali hupita akijua tahadhari ya kwamba muda wowote nitaondoka au nitafukuzwa kwa sababu sipangu. Ikiwa tutambua hilo, basi haya yanayotokea tusome, na tukisoma vile vile tufanyie kazi mafunzo haya tunayoyapata, tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotaka. Tuisomeni sana Qur'ani, kwani ndio mwongozo wetu, ndio nuru yetu, ndio maombezi wetu. Tusihame Qur'ani katika majumba yetu yakawa matupu kama magofu, lakini vile vile tusihame Qur'ani kuisoma kila siku. Tusihame ibada za sunna. Tumo ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi katika miezi mitukufu minne Mwenyezi Mungu anayotambua kwa utukufu wake. Basi mwezi huu ni mwezi wa kukimbilia zaidi katika kheri, na mwezi ujao na ujao pia.
Mwezi wa Ramadhani. Maandalizi yake huanza hapa. Watu wakawa wanafunga sunna, wakawa wanajitahidi swala za sunna, wakawa wanajitahidi midomo yao sikauke utaji wa Mwenyezi Mungu muda wote, wakajitahidi kuzizuia ndimi zao, wakawa hawatukani watu na kukera watu na kuwasumbulia watu ama kuwasingizia wasioyafanya. Tukifanya hivyo, yatakayotokea mbele yetu yote itakuwa ni mazingatio ya ziada, lakini vile vile ikitokea ile ambalo Mwenyezi Mungu kaliandika mbele yetu, basi tutakuwa tumejiandaa na kile kitabu cha mtihani tulichokabidhiwa tutakuwa tumekijaza vizuri kama vile atakavyo Mwenyezi Mungu, na Allah kwa utukufu wake ataturehemu na kutupa yale yaliyotuahidi. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mulk, Aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur, mnadhani mko salama? Anatupa warning Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule mwenye kutahadhari na kufikiria, ataiweka warning hii iwe inagonga katika kichwa chake muda wote. Mnadhani mko salama kwa yule ambaye ufalme wake uko katika mbingu, ufalme wake uko juu, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu hata kudidimizeni na tahamaki hiyo inatikisika, hiyo ardhi mnayoiamini, hiyo ardhi mnayoishi mnaiamini kiasi kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ufalme wake umetukuka na uko juu, ya kwamba hatoyafanya hayo. Basi ikiwa amani hiyo na usalama huo twatakiwa tusiwe nao kiasi hicho, muda wote utakuwa unajiandaa kwamba likitokea lolote wewe utakuwa uko tayari nalo, lakini utakuwa uko mahala salama. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu anayasema haya ili kuwapa wale ambao wataitaka Qur'ani kuwa ni mwongozo wao na kufuata, kuwapa mazingatio, nasi tuwe katika hao ili tuokoke na zahma, ili tuokoke na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaandika na kuyaahidi kwa watu wabaya, na sisi ende kutupa mahala pazuri pa kukaa yakiwa ndiyo marejeo yetu. Wasallu ala man jaa bilhaqqi wa huwa sirajun munir, haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وصلوا على أشرف الخلق محمد بن عبد الله حيث قال مولانا وارض اللهم عن سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلى أسد الله وعلي أسد الله الغالب وعن ستة المبشرين بالجنة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمينا وجميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ بلادنا عن كل سوء وأعذنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تشكرون. فاذكروا الله العظيم الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.